Sisi tukisimama na serikali, watu wengine wanatuonea ubaya. Tukienda kutafuta ndugu zetu wa Tharaka na Embu, watu wengine wasiseme hapana, hatujapotea, tuko kwa laini na tutasimama kwa hiyo laini, kwa sababu tunajua umaarufu na uzuri wa kusimama kama watu wanashikana pamoja. So wale walituona pale tukizungumza pale Embu, hatukuwa nazungumza ati tunataka kuvunja mlima, hapana. Ni haki ya mlima wetu pande hii, hata sisi tujiongeleshe mambo yetu na tupange maneno yetu, kwa sababu inataka kupangwa namna hiyo.
Na huo ndio mwito wetu, na ndio maana sisi tukiwa wabunge wa Meru tuliweza kushirikiana, tukaweza kusema sisi tutaweza kuwa na muungano wetu wa pamoja ili tuweze kuitisha maendeleo ambayo yataweza kusaidia Meru hii, na tukaweza kuwa na kiongozi ambaye anatuongoza kama Mheshimiwa Rindikiri, ili tuweze kufika katika ministry zote na pia kwa rais wetu William Ruto kutafutia wananchi wetu.
Lakini mimi najua watu wa Meru mungetaka amani, na amani ni nyinyi mtaleta. Muongeleshe wajumbe wetu wote pamoja na gavana, ndio hii shida iishe, mfanyiwe kazi, kwa sababu nyinyi hamuna haja na vita, ile mnataka ni kazi.